Golikipa Mohamed Yusuf anajifunga dakika ya 35, Yanga anapata bao la pili.
Yusufu si ndo akina Mkule hapa?
But Mohamed Yusuf, of course, kwa haraka haraka wakati unatazama, ningesema alikosa utulivu. Hilo la kwanza. Kwa haraka haraka nimesema alikosa utulivu sababu alikuwa na fursa ya kuzuia mara ya kwanza, lakini tayari aliupooza, ina maana. Ya pili alikuwa anatakiwa tu kuweka kwenye mikono, lakini akaupeleka moja kwa moja kwenye nyavu. Sasa ikija utulivu sasa, marudio ya picha, anaonekana Fiston Mayele pamoja na Dickson Ambundo walikuwa katika eneo la kuotea wakati ule mpira unapigwa. Kwa namna moja ama nyingine, Yanga ilifaidika kwa tukio lile. Ni offside ama sio offside?
Hapo unajua, yes, hapo Ahmed watu wanataka kupata ufafanuzi wa kina kueleweshwa.
Ndio.
Offside inaweza ikatafsiriwa kwa maana nyingi sana. Cha kwanza ni mchezaji anatakiwa ahusike kwenye mchezo. Kwa sababu swali la kwanza shabiki yoyote wa Yanga atakuuliza inakujaje offside na si Mayele wala Ambundo ambaye amegusa mpira.
Ndio.
Isipokuwa ni shuti la Zawadi Mauya, kipa mwenyewe kaweweseka nalo kaliweka kambani. Inakujaje offside? Sasa hapo offside inakuja vipi? Tunaeleweshana hapo. Ambundo na Mayele walikuwa kwenye offside position. No doubt wakati Mauya anapiga ile shot ya kwanza. Kwa hiyo ili mara ya kwanza ionekane offside at clear offside mara ya kwanza ilikuwa either Ambundo either Mayele wawe wameblock vision ya goalkeeper kuona ule mpira, kitu ambacho hakikuwa.
Hilo la kwanza.
Kwa hiyo hapo haikuwepo awali. Kwa hiyo ile clear shot ya mara ya kwanza kipa kaiona vizuri kabisa with no problem. Offside inakuja vipi? Offside inakuja baada ya Ambundo kutaka kubenefit na rebound, yani ile baada ya kipa kucheza mpira kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Akitokea from offside position, amejihusisha na mchezo kwa kufanya movement ya kutaka kwenda kubenefit kutoka kwenye ile rebound.
Kwa amehusika na mchezo.
Yes, yani kitendo cha kutaka kwenda kufuata
Ina maana basi kama Mohamed Yusuf hasingejifunga, Ambundo pengine akaweka kambani, ilikuwa ni offside.
ni offside. Yani Ambundo angeenda kugusa ile ingekuwa offside.
Watu ndio wanatakiwa kuelewa hapo.
Sasa licha ya kwamba hajaugusa, kwa nini anakuwa counted offside? Kwa sababu alienda kuapply pressure kwa goalkeeper kwenye kufanya save ya pili, na ana apply hiyo pressure akitokea from offside position.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema Ambundo alikuwa kwenye offside position. Pressure ambayo imepelekwa na Ambundo ndio imemfanya goalkeeper akacommit ile mistake ambayo kwenye save ya pili ambayo imezaa goli.
Sports Arena.